Miongoni mwa taarifa nyingine pia ni kikosi cha wanajeshi 15 wa Ufaransa kimewasili katika mji mkuu wa Greenland kule Nuuk, huku mataifa kadhaa ya Ulaya yakituma wanajeshi huko kama sehemu ya kile kinachoitwa ujumbe wa upelelezi. Hatua hiyo ambayo pia imejumuisha kupelekwa Greenland kwa wanajeshi kutoka mataifa ya Ujerumani, Uswizi, Norway, Uholanzi na Uingereza inakuja wakati rais wa Marekani Donald Trump kuendelea na mpango wake wa kutaka kukimiliki kisiwa hicho cha Arctic ambacho ni sehemu inayojitegemea ya Denmark. Sasa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yeye amesema kikosi cha kwanza kitaimarishwa hivi karibuni na mali ya ardhi, angani na baharini kutalindwa huko. Mwanadiplomasia mkuu Olivier Piever anatafsiri kuwasili kwa ujumbe huo kama ishara kali ya kisiasa. Hili ni zoezi la kwanza tutaonyeshwa kwamba Marekani ni kuwa NATO iko. Umeona ndugu yangu wakati Marekani wanasema ni lazima chukue Greenland, Kumeanza kuonekana Ulaya wanaanza kuwalinda.
Nichukue Greenland. Yes, na hiyo sasa hivi hiyo ndio hoja kubwa kabisa. Na juzi nilikuwa natazama mmoja ya makamanda wa NATO walikuwa wanajaribu kupresent, wanajaribu kuangalia ushawishi wa wapinzani wao hususan China na Urusi katika hivi visiwa vya kimkakati ikiwemo katika eneo la Greenland. Lazima tufahamu kwamba Greenland ni eneo la Denmark, ni eneo ambalo linajitawala, lakini katika sheria za kimataifa inajulikana kama ni sehemu ya nchi ya Denmark. Of course ni mojawapo ya kisiwa kikubwa duniani ambacho kinatajwa kwamba kimekuwa na rasilimali muhimu. Madini kwa mfano ya cobalt, tantalum, kutazama madini kwa mfano ya shaba yapo katika kisiwa cha Greenland. Lakini ukitazama limekuwa ni trade route ya kimkakati katika maeneo ya kaskazini, lakini hususan katika maeneo ya Arctic. Arctic tunafahamu kwamba ni eneo ambalo lenye baridi kali zaidi, lakini katika miaka 300 tokea leo inatajwa kwamba itakuja kuyayuka na chini ya hayo maji kuna mafuta mengi na gesi. Kwa hiyo kuna vikosi vingi vya Urusi. Putin ameshika kambi Arctic, Urusi wanafanya utafiti, wanahakikisha kwamba wanaweza kudominate katika eneo la Arctic. Ni eneo ambalo ukitazama kama likitumiwa vizuri linaweza likawa ni alternative ya kibiashara ukiacha Suez Canal, ukiacha Gulf of Hormuz au ukiacha katika mlango bahari wa El Mandeb katika eneo la Somalia. Kwa ni mojawapo ya eneo la kimkakati zaidi katika jiografia za kiusalama. Sasa hoja ya Trump anasema kwamba make Greenland great again. Anasema kwamba yeye sasa hivi ni mpango wake wa kuichukua Greenland. Na anasema kwamba tunaitaka Greenland kwa ajili ya national security. Kwa maana kwamba mahitaji ya kiusalama na mahitaji ya kiuchumi. Na yeye Trump anasema kwamba tukiacha Greenland, Warusi wataichukua, China wataichukua. Na hiyo anasema wazi kabisa. Na unajua Mtei, watu wengi wafahamu nafikiri. Unajua Trump anaongozwa na sera ambazo zimeanzishwa na taasisi ya kihafidhina inaitwa Heritage Foundation. Hao ndio wametengeneza sera za Trump za leo. Hawa wanaamini kwamba dunia ni uwanja wa mapambano, na kama tukicheza kwa tutaweza kuanguka mwisho wa safari. Ndio maana katika utawala wa Trump wao ni utawala ambao umejikita katika kuhakikisha kwamba wao wanapata faida. Kama hutaki kushirikiana na sisi, tunakuondoa, tunakungoa au tunakuwekea vikwazo. Hao ndio Heritage Foundation. Kwa sasa kuna bato mbili sasa hivi kati ya Marekani na NATO. Kwa sababu tunafahamu katika article number 5 kuna kitu inaitwa article number 5 katika ibara ya NATO. Inasema hivi, nchi moja ikivamiwa, sisi wanachama wa NATO tunaenda kumlinda mshirika wetu. Sasa je, Marekani akienda kuivamia Greenland, maana ni kwamba wanachama wa NATO 32 wanawajibu kwenda kumlinda Greenland dhidi ya uvamizi wa Marekani.
Wa Marekani.
Kwa hiyo ni vita yenyewe kwa wenyewe. Na nimeona statement ya Umoja wa Ulaya, Umoja wa NATO wamesema wazi kabisa kwamba Greenland ni sehemu ya Denmark, haiuzwi wala haitachukuliwa nini kinguvu. Na hii unaelewa kwa sababu Trump na sera zake amekuwa na uhusiano mbaya sana na nchi za Ulaya. Kwanza anasema kwamba wao hawana msaada wowote kuna usalama, sisi ndo tunatoa hela. Wamekuwa ni omba omba. Alimwambia Macron kwamba unaomba omba unalialia. Anamwambia Friedrich Merz kwamba wewe umeshinda Ujerumani lakini bado unashinda kujenga nchi yako. Kwa hiyo amekuwa kama akiwatusi viongozi wengi wa Ulaya. Na utakumbuka kwa mfano baada ya viongozi wengi wa Ulaya kujikusanya kwa makundi wakaenda White House pale. Yeye akawa kama amekaa kama huko afu amejipanga hivyo wengine wote. Yaani kama ni wanafunzi wa shule, anawapa maelekezo. Kwa Trump amekuwa kama anahisi viongozi wa Ulaya kama hawana msaada. Na amesema kwamba sisi hawa Ulaya sisi hawatuhitaji, sio kama tunahitaji zaidi kuliko wao wanavyotuhitaji sisi hapa.
Kwa ni kama ni mtu ambaye kwa kweli amebadilisha sera zaidi za nchi ya Marekani katika sera yake ya mambo ya nchi. Anaamini kwamba lazima kila nchi iweze kujitegemea. Ulaya, ongezeni bajeti zenu, na kuna mpango wa 3% ya uchumi wa taifa yao kuweza kuongoza katika bajeti nzima ya kiulinzi. Kwa kweli Greenland nayo imeingia katika ile sintofahamu ya Iran kutazama Venezuela, Cuba, Colombia na sasa hivi katika mashindano makubwa ya Urusi, NATO katika ukanda wa Arctic.